Kwa wapenzi wengi wa muziki wa Kongo, jina la mwanamuziki Bileku Mpasi sio jina geni masikioni mwao. Alikuwa ni moja ya mwanamuziki aliyefanya vizuri kweli kweli pale nchini Kongo, kutoka katika bendi ya Empire Bakuba ambayo ilikuwa ikiongozwa na Pepe Kalle. Hivyo basi, hii leo Best TV tunakwenda kuangaza historia ya Bileku Mpasi, jina lake kamili, safari yake ya maisha mpaka kukutana na Pepe Kalle. Lakini pia tutakwenda kuangaza sababu iliyopelekea Bileku Mpasi aweze kusalitiwa katika bendi ya Empire Bakuba baada ya kifo cha Pepe Kalle. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sasa tuanze. Bileku Mpasi alikuwa ni mwanamuziki wa bendi ya Empire Bakuba. Jina lake kamili alilopewa na wazazi wake anaitwa Dijona Mumbafu, lakini ana majina ya AKA kama Dijona Big One na Bileku Mpasi. Katika makala hii mimi nitatumia jina lake maarufu zaidi la Bileku Mpasi, sitotumia jina lake la Dijona Mumbafu. Bileku alizaliwa mnamo mwaka wa 1965 pale Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kipaji chake kilionekana akiwa bado kijana mdogo sana, ambapo alikuwa akiimba na kucheza katika bendi mbalimbali za mitaani pale nchini Kongo. Hakika watu wengi waliweza kumpenda kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo mwenye kipaji kikubwa. Bileku Mpasi alipofikisha umri wa miaka 15 ndipo kiongozi wa bendi ya Empire Bakuba, hapa namzungumzia Pepe Kalle, alimchukua kijana huyu na kuweza kumuingiza katika bendi yake ya Empire Bakuba. Pepe Kalle aliweza kuona kipaji kikubwa ndani ya Bileku Mpasi, ndiyo sababu ya kuweza kumchukua na kumsaini katika bendi yake. Katika sanaa ya muziki, Bileku Mpasi alikuwa ni mwenye kipaji, aliweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Alikuwa na uwezo wa kucheza, kwa maana alikuwa ni mnenguaji, alikuwa ni rapa, kwa maana mwanamuziki ambaye anachana, lakini pia alikuwa akiimba. Kwa hivyo aliweza kufanya vitu zaidi ya viwili katika bendi ya Empire Bakuba, kitu ambacho kiliweza kumnyanyua zaidi na mtindo wake wa kurapu kwa anacheza. Hakika watu wengi waliweza kumpenda na akaanza kujizolea umaarufu zaidi pale nchini Kongo kwa staili yake hiyo, kucheza huku anarapu. Juhudi na kujituma kwake zilimfanya apande kimuziki kwa haraka zaidi na kuanza kufahamika. Pepe Kalle alitokea kumpenda sana Bileku Mpasi kutokana na mchango wake mkubwa katika bendi ya Empire Bakuba. Ikumbukwe tu ya kwamba bendi ya Empire Bakuba ilikuwa na viongozi watatu. Pepe Kalle, mwanamuziki Dilu Dilumona alikuwa ni moja ya kiongozi wa bendi ya Empire Bakuba, pamoja na Pepe Tax, na yeye alikuwa ni kiongozi. Hivyo Pepe Kalle ndo alikuwa kiongozi mkuu. Wanafata hawa wawili. Hakika wanamuziki hawa wawili walimpika hasa Bileku Mpasi na akawa tishio pale nchini Kongo. Lakini katika maisha unapanga lako na Mungu anapanga yake. Mnamo Novemba mwaka wa 1998, Pepe Kalle, kiongozi mkuu wa bendi ya Empire Bakuba, alifariki dunia. Hakika ulikuwa ni msiba mkubwa kweli kweli kwa watu wengi barani Afrika, kwa Wakongo wengi, lakini ulikuwa msiba mkubwa zaidi kwake Bileku Mpasi kwa sababu aliweza kumpoteza mtu muhimu katika maisha yake. Pepe Kalle kwake alikuwa ni baba wa muziki, na kifo cha Pepe Kalle kiliweza kuacha balaa dhidi yake. Hakika Bileku Mpasi, ukimuuliza hata leo, baba yake wa muziki ni mwamba Pepe Kalle. Kifo cha Pepe Kalle kiliacha mparanganyiko mkubwa kweli kweli, kiliacha vurugu kubwa, kiliacha ugomvi mkubwa katika bendi ya Empire Bakuba. Ni ugomvi gani? Nini hasa kiliweza kusababisha kuwe na ugomvi? Tuongozane sambamba na kukumbusha tu, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sasa wacha tuendelee. Baada ya kifo cha Pepe Kalle na kuzikwa, ndipo siri ikafichuka na karatasi zote zikawa hadharani kuwa Pepe Kalle hisa zake zote katika bendi ya Empire Bakuba aliweza kumwandikisha Bileku Mpasi. Hapo ndipo shida ilipoweza kuanzia. Dilu Dilumona, Pepe Tax, hao walikuwa ni viongozi wa bendi ya Empire Bakuba. Inawezekanaje waweze kuongozwa na kijana Bileku Mpasi? Kwa sababu Pepe Kalle alikuwa ana hisa nyingi, hivyo Bileku angekuwa mkubwa katika bendi hiyo kuliko Pepe Tax pamoja na Dilu Dilumona. Hapo ndipo vurugu ikaweza kuanza, hapo ndio bifu likaweza kuanza, hapo ndio vita kubwa iliweza kutokea baina ya watu hao wawili dhidi ya kwake Bileku Mpasi. Bifu hili linanikumbusha lile bifu lililoweza kutokea katika bendi ya TPOK Jazz baada ya kuweza kufariki Franco Luambo Makiadi. Hisa zake akamwandika kijana wake mwamba kabisa Madilu System. Hapo ndipo mambo yalipoweza kupamba moto katika bendi ya TPOK Jazz, kitu ambacho kilimfanya Madilu aweze kuondoka katika bendi hiyo. Basi bwana, turudi katika stori yetu. Baada ya vita kuwa kubwa baina ya Bileku Mpasi ambaye hisa zake aliweza kurithishwa na bosi wake Pepe Kalle, akaamua kuachana na bendi ya Empire Bakuba na akawachia hisa zote Dilu Dilumona pamoja na Pepe Tax. Hivyo akaamua kuondoka. Akuondoka peke yake, aliondoka na mpiga gitaa mmoja wa bendi hiyo aitwaye Gode Lufumbo. Wakaweza kuondoka na mnamo mwaka wa 1999 walienda kujiunga katika bendi ya Delta Force mpaka mwaka wa 2002 ambapo Bileku aliamua kujiondoa na kufanya kazi zake peke yake. Alipokuwa akifanya kazi peke yake, Bileku Mpasi aliweza kuachia albamu yake itwayo Tonnerre de Brest. Albamu hiyo ilikuwa na kibao matata kiitwacho 6600 Vals ambacho kiliweza kufanya vizuri kweli kweli Afrika nzima, na kibao hiko ambacho kilitoka katika albamu hiyo mwaka wa 2004 kiliweza kufanya vizuri na kuingia katika tuzo za Afrika, ambapo kwa kipindi hiko zilikuwa zikifahamika kwa jina la Kora Music Awards. Baada ya kibao hiko kuweza kuingia katika tuzo hizo, Bileku Mpasi aliendelea kupamba moto kweli kweli barani Afrika, lakini hakufanikiwa kuweza kuichukua tuzo hiyo. Na baada ya kuweza kufahamika zaidi, Bileku Mpasi akaamua kutengeneza bendi yake ambayo ilifahamika kwa jina la Orchestra de Jona Big One. Hiyo ni bendi ya kwake Bileku Mpasi akiwa na wasanii wake. Hakika katika bendi hiyo waliweza kutoa albamu mbalimbali na kuweza kufanya vizuri miaka ya 2000. Bileku Mpasi alikuwa akitikisa hasa na aliweza kufata nyendo za bosi wake Pepe Kalle, kwa sababu na yeye aliweza kutafuta wanenguaji wafupi ili kuendana na mapigo ambayo alikuwa akifundishwa na bosi wake Pepe Kalle. Hiyo ndio historia fupi ya mwanamuziki ambaye aliweza kudhulumiwa hisa zake baada ya Pepe Kalle kuweza kupoteza maisha. Hapa namzungumzia Bileku Mpasi, lakini jina lake kamili yeye huitwa Djuna Mumbafu ama aka Djuna Big One. Hiyo ndio historia fupi, na mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na makala hii, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV.